Iliweza kuicontrol game, ikacheza kwa juhudi na maarifa na ikatengeneza nafasi zaidi ya tano, mojawapo ikiwa ni penalty tuliyokosa, lakini yote kwa yote tumepata pointi tatu muhimu na tumeweza kutumia nafasi kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili at least mpira ulikuwa ni 50-50, wao wanaweza kucontrol game na sisi vile vile. Kwa hiyo at least Njombe Mji walirudi mpirani kwenye kipindi cha pili. Ni moja ya timu bora katika hii ligi daraja la kwanza, imeonyesha uwezo mkubwa na imetuonyesha ushindani mkubwa. Kwa hiyo cha msingi, yote kwa yote, tunashukuru tumepata pointi tatu. Cha msingi tulicheza vizuri hafu ya kwanza, na moja ya game strategy yetu lazima tucheze kwa speed dakika za mwanzo na tuicontrol game na tuhakikishe tunapata magoli ya mapema. Hafu ya pili tulikuwa tunakabia karibu ya center, mwanzo tulikuwa tunakaba juu, high pressure defending, lakini ikabidi tupige low pressure. Sasa baada ya kupiga low pressure bado ikawa pressing kwenye zone ya midfield ilikuwa iko poor, na kuna baadhi ya watu walikuwa watimizi majukumu. Sasa moja hivyo mpira una siku zake, kuna mtu unayemtegemea alafu baadaye asiperform. Kwa hiyo ndio maana tukafanya substitution ili tuweze kucontrol sehemu ya midfield na hapo hapo tuweze kufanya mashambulizi yale ya kushtukiza. Ndio kitu ambacho kimefanyika zaidi ya hafu ya pili, kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji game kumshinda Njombe Mji. Kwa hiyo lazima tucheze kwa tahadhari kubwa. Nini ambacho tunahitaji, malengo yetu ni nini?